Kero yangu itahusu suala la usafiri. Nadhani wewe pia ni waziri wa ujenzi, nadhani kutakuwa na kitengo unahusika hapa kwenye suala la kivuko chetu hakijawa na uhakika wa safari za kila siku. Ni changamoto kubwa sana.
Sikupenda kuja kuzungumza hapa, lakini Mheshimiwa Waziri, kuja Mafia, ujaji wa Mafia, sisi sote hapa tunatamani kusikiza habari ya meli tu hapa. Tunataka kujua habari ya meli, ufumbuzi wake unapatikana lini? Bila ya meli hapo watu tutakuwa tunakuangalia macho tu hivi basi. Akili yetu sote sisi Mafia tunataka habari ya meli, tunapata meli lini, watu tupone na maisha yetu, maisha yaendelee.
Mheshimiwa Waziri, tunampa pongezi Mama Samia Hassan Suluhu kwa wilaya hii ya Mafia, kaleta pesa wala hazina idadi, barabara za mitaa mpaka Kapani, shule za misingi mpaka Madaweni, hizo zote zilikuwa changamoto za wananchi wa wilaya ya Mafia.
Ndugu wananchi, cha kwanza mimi ni washukuru kwa subira ambayo mmeionyesha. Tunatambua Mafia hakuna namna nyingine ya kufika hapa zaidi ya usafiri wa aina mbili: usafiri wa kivuko kupitia kwenye maji na usafiri wa anga kwa maana ya kuja kwa ndege. Lakini maisha ya wanamafia hatuwezi kila mmoja kuweza kulipa gharama ya kuja kwa ndege au kutoka kwa kupanda ndege. Usafiri ambao tunautegemea ni usafiri wa kivuko. Kwa hiyo vivuko vinavyokuwa na changamoto, basi wanamafia tumefungwa minyororo, hatuna namna. Mimi naomba niwashukuru kwa subira ambayo mmekuwa nayo wakati kero mkiendelea kusubiri utatuzi wa serikali. Tunaenda kutatua changamoto hii, na hatua ambazo tutachukua kwanza ni hatua za panado, yani hatua za haraka sana. Hiyo ndo hatua za panado. Lakini vile vile wakati panado ikifanya kazi, tunakuja na mwarobaini wa kutatua hii changamoto ya vivuko kwa wananchi wa wilaya Mafia. Mafia oye! Sasa hatua hii ya muda mfupi, naomba kwanza hapa nione kama nitamtafuta katibu mkuu Wizara ya Ujenzi.
Halo mheshimiwa.
Katibu mkuu,
Mheshimiwa.
niko hapa wilaya ya Mafia
Sawa mheshimiwa.
na wananchi wanakusikiliza, niko kwenye mkutano wa hadhara
Sawa mheshimiwa.
hapa. Wananchi wana kama wanaenda wiki ya tatu hawana usafiri wa kivuko, hawaingii wala kutoka Mafia.
Sawa mheshimiwa.
Sasa kwa hali ambayo nimeiona hapa,
Sawa.
kufika kesho kutwa,
Sawa.
wewe au naibu katibu mkuu aje hapa Mafia ambatane na mtendaji mkuu wa TEMESA,
Sawa.
na msitoke hapa mpaka kivuko kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa. Tutafika mheshimiwa.
Na mkae hapa mpige kambi, muone kilio na uchungu ambao wanamafia wanaupata.
Sawa.
Kivuko kianza kufanya kazi ndo mnipigie simu niweze kuwaruhusu kutoka huku Mafia. Hamtoki mpaka kivuko kifanye kazi.
Sawa mheshimiwa.
Asante sana.
Tumepokea.
Asante.
Asante.
Mafia oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza kutatua kero za wananchi. Kwa ndugu wananchi, hili mniachie, na tutakachokifanya baada ya kurudisha mawasiliano ya kivuko MV Kilindoni, lakini kabla sijaja hapa pia nimeenda kutembelea kivuko cha MV Songosongo. Niwashukuru sana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Tax Stergomena, nimeongea naye akawasiliana na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Nilipoingia nikaenda pale tukatembelea MV Songosongo, wapo makamanda pale na askari wanaendelea kujipanga. Lakini kitu ambacho tumekubaliana ndugu wananchi, tunataka tuwe tuna vivuko viwili ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja ili kivuko kimoja kinapoharibika kuwe kuna kingine standby kuhakikisha mawasiliano ya usafiri yanakuwepo muda wote. Mafia oye! Kwa jukumu langu pamoja na watumishi wenzangu ndani ya serikali, tunaenda kurudisha huduma ya vivuko hivi viwili. Cha kwanza ni hicho ambacho nimeagiza katibu mkuu aje hapa na mtendaji mkuu wa TEMESA tu, kivuko cha MV Kilindoni kirudi kufanya kazi, lakini wakati huo tukiwa tunakamilisha utengenezaji wa kivuko cha MV Songosongo ili hivi viwili viwe vinasaidiana. Kimoja kinapoharibika kinakuwa kwenye matengenezo, kingine kinafanya kazi. Kwa hiyo kuna timu nimeiunda ambayo itahusisha taasisi hizi upande wa Wizara ya Ujenzi, upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ili kuhakikisha vivuko hivi vinafanya kazi. Mafia oye! Lakini vile vile kuna kivuko cha tatu ambacho kiko kwenye kutengenezwa kipya. Tutaendelea kutoa fedha ili mkandarasi ambaye tumempa fedha akamilishe kivuko kile. Kwa hiyo kitendo cha serikali kutenga fedha bilioni zaidi ya 9 kuwajengea kivuko kipya, hiyo nayo ni hatua ndugu zangu. Ambacho tunawaahidi ni hivi viwili vifanye kazi, visaidiane, kuwe kuna uhakika wa usafiri wakati tunakamilisha hicho kivuko kipya ambacho mkandarasi yuko anaendelea, lakini hatua kwa hatua tunampa fedha ili aweze kukamilisha, kwa sababu vivuko hivi vinahitaji mabilioni ya pesa kuvitengeneza kama vivuko vipya. Mafia oye! Mafia oye! Kwa ndugu wananchi, nchi yetu hii ni ya kwetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wa Mafia. Mimi peke yangu katika sekta ambayo ninamsaidia Wizara ya Ujenzi, mwaka huu haujaisha nimeshakuja mara mbili kuja kuangalia changamoto zenu, na tuwaahidi tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kutatua changamoto na kushughulikia kile ambacho Mheshimiwa Rais anataka. Anataka kuinua Mafia, kisiwa kizuri chenye vivutio vizuri. Jitihada zake za Royal Tour, angependa matunda ya Royal Tour yasiishie kule mikoa ya kaskazini ya utalii na mbuga za wanyama. Matunda ya Royal Tour yasiishie pale jirani zetu pale Zanzibar, pia matunda ya Royal Tour yawanufaishe wananchi wa Mafia. Ndio maana tunakuja hapa mara kwa mara kuweka maandalizi, kuweka mazingira wezeshi ya kuinyanyua Mafia kwenda mbele. Mafia oye!